أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na tukiwa bado ukurasa wa 43 katika kuelezea ahwal za al-isnad al-khabari, na tupo leo kauli ya tatu baada ya kuona kauli ya kwanza na kauli ya pili kuhusiana na as-sidq wal kadhib. Insha Allah, kwa wale ambao tuko makini, nadhani tutakuwa tumejifunza baadhi ya jambo, ikhtilafu katika swala la ukweli na uongo. Kauli ya tatu ni kauli ya mwanafunzi wa Nadhami wa huwa liljahidh, ambapo ni kauli ya Jahidh. Yeye anasema nini? Yeye anasema anna sidqa, ni kwamba ukweli, almutabaqatu lilkhariji, uendane utabikiane na lile tukio lililopatikana kule nje baada ya kutolewa ile habari. Lakini sio hivyo tu, ma itiqadi almukhbiri, pamoja na imani ya yule mwenye kutoa habari, kuamini ile habari anayoitoa, almutabaqa, kwamba imeendana, imewafikiana. Walkadhib, na uongo, Jahidh anasema adamu almutabaqa ni kuto kutabikiana, kwa maana kurandana, lilwaqi, na lile tukio, ma itikadi, pamoja nafsi yake anaamini kule kuamini adamiha, kuto kutabikiana. Huo ndio msimamo wa Shekhi. Wa maada dhalika, na iliyo kinyume na hayo, kwa upande wake Jahidh anasema laisa bisidqi wala kadhibi, haiitwi kwamba ni ukweli wala ni uongo, inabaki kati kwa kati, ai wasitatun, inakuwa imekaa kati kwa kati, bainahuma, baina hizo mbili. Wa huwa arba suwar, na hiyo hali inakuwa imegawanyika katika sura nne. Sura ya kwanza almutabaqa, ni kule kurandana, lakini wala itikada li shay'in, wala hakuna kuamini kwa chochote, yani kuamini kukubali kwamba au kukataa. Na sura ya pili walmutabaqa ni kule kutabikiana ma itikadi, lakini wakati huo pameambatana na kuamini adamul mutabaqa, kuto kurandana, kwa maana kwamba tukio limetokea, lakini wewe huamini kwamba fulani kafaulu, lakini wewe imani yako hukubaliani na lile tukio kama fulani kweli kafaulu. Lakini sura ya tatu wa ghairul mutabaqa ni kuto kuwa kumetabikiana lile jambo, hajafaulu yule bwana zaidi kweli, lakini ma itikadi almutabaqa, wewe wakati huo nafsi yako inaamini kwamba kafaulu kweli, ile habari imeendana na tukio. Wa ghairuhu, na kinyume chake, wala itikada, wala hakuna kule kuamini, kupatikana kuamini. Hii ni kauli ya Jahidh. Nadhani kwa maelezo tuliyatoa jana mtakuwa mmeelewa pia na kauli ya Jahidh, msimamo wake na ufafanuzi aliotoa hapo. Alqauli rabi', kauli ya nne, liraghib, ya mwanachuoni Raghib, wa huwa, na yeye mithlu kauli Jahidh, ameunga tu mkono, mfano wake ni kama kauli ya Jahidh, ghairi, isipokuwa annahu, kwamba yeye Raghib wasafa al-arba, ametoa sifa ya zile migawanyiko minne, suwar, zile picha, bisidqi wal kadhibi. Yeye hakuweka ile mutawasit kwamba imeweka kati kwa kati, yeye ameleta sifa ya ukweli na uongo biitibaraini, kwa mazingatio ya aina mbili. Anasema fasidiqu, ukweli, biitibari almutabaqa, kwa kuzingatia kule kutabikiana lilkhariji na lile tukio, au liitiqadi, au kule kuamini. Walkadhib, na uongo, min haithu, ni kutokana intifaa almutabaka, ni kukosekana kule mutabaka lilkhariji nje, au liitiqadi, au kuto kuamini. Wastadalla Nadham, wamestadili Nadham biqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu kama tulivyotoa taarifu jana, innal munafiqina lakadhibun, kwamba wanafiki ni waongo. Ai fi qaulihim, katika kauli yao waliposema innaka la rasulullah, kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ni kweli Muhammad ni mtume wa Mungu. Kauli hapa waliosema wanafiki imeambatana na tukio la uhalisia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu kweli, lakini wenyewe wanasema ni uongo kwa ajili, kwa nini? Liadami mutabaqatihi, kwa kuto yale maneno kutabikiana, liitiqadihim, na zile imani ndani ya nafsi zao, yani yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa ndimi zao mambo hayapo katika nyoyo zao. Kwa hiyo ulikuwa ni msimamo wa Nadham, lakini msimamo tukaona wa jumhur kwamba wenyewe habari ikiwa tu imetolewa na imewafikiana na tukio, basi sisi tunasema ile habari ni ya kweli, hatuangalii imani ya mwenye kuamini kwenye nafsi yake anaamini vipi, kama tulivyoona, kama vile Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, zikikujieni taarifa za uovu au mtu mbaya, basi fatilieni. Kwa hiyo watu wakifuatilia wakiona kama kuna ukweli, basi habari hiyo itakuwa ni ya kweli. Kwa hiyo ndio msimamo wa jumhur. Kama vile pia katika Qur'an surati An-Naml, Hudhud alipoleta taarifa ya kwamba inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, kwamba nimekuletea taarifa, nimemkuta mwanamke ana ufalme mkubwa, mpaka mwisho wa zile aya. Nabii Suleimani akasema qala sananzur asadaqta am kunta minal kadhibin, kwamba tutachunguza taarifa hizi, umesema ukweli au umekuwa katika watu waongo. Idhhabi bikitabi hadha, nenda na kitabu hichi. Barua ikaenda, kwa maana kwamba Nabii Suleimani alikuwa anataka kuthibitisha habari ile iliyokuja imewafikiana na tukio la uhalisia. Kwa hiyo jumhuri wenyewe wanasema habari ikishatolewa na ikafikiana na tukio, basi habari hiyo itakuwa ni ya kweli na hatutoangalia imani ya mwenye kusema anakubali ama hakubali. Almuhimu ile habari iendane na uhalisia. Lakini tunaona upande wa An-Nadhami wenyewe wanasema hapana, sisi hatuangalii tu kule kuafikiana kwa tukio, tunaangalia huyu mtu aliyosema ye mwenyewe anakubali aliyoyasema. Akiwa anayakubali ndio tutasema ni ukweli. Ikiwa hayakubali, hata kama habari ile itawafikiana na ukweli na tukio lile, tutasema habari hiyo ni ya uongo, kama vile innal munafiqina lakadhibun, kwamba hakika wanafiki ni waongo. Ai fi qaulihim, katika kauli yao waliposema innaka la rasulullah, kwamba we Muhammad ni mtume wa Mungu, na ni kweli kauli ya wanafiki hapa imewafikiana na tukio halisi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini kwa kuwa walioyasema si katika nafsi zao wameamini, liadami mutabaqatihi liitiqadihim, kwa kuto kutabikiana na imani yao, tunasema hao ni waongo. Huu ndio msimamo wa An-Nadham, na huo tuliotaja hapo punde ndio msimamo wa Jamhur. Wenyewe waangalii imani, mtu anaamini vipi, wanaangalia habari, je, iliyotolewa inawafikiana na tukio halisi? Basi haya, kazi kwako katika kuyafanyia kazi hayo. Na tukatoa maelezo, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin yukhadi'una Allaha Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Tulisema wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yaqulu amanna, wapo wanaosema wameamini, billahi, kuamini Allah, wa bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wama hum bimuminin, hali ya kwamba wao si wenye kuamini. Kwa hiyo kuna watu wametangaza iman lakini hawajaamini. Kwa hiyo hatuwezi, kwa msimamo wa an-Nadham, wao wanasema watu ni waongo. Hata kama wanayasema yanaendana na uhalisia wa mambo. Kwa wenyewe wanaangalia itikadi, kuamini kwa yule mwenye kusema anaamini nini katika moyo wake. Kwa hiyo hapo utaangalia kuna ikhtilafu kubwa, lakini kila moja katika ikhtilafu hiyo inafanya kazi kwa nafasi yake. Kuna wakati hatutokubali maneno ya mtu, tutakubali kile anachokiamini. Mfano katika kukufuru, Uislamu umetoa ruksa wakati wa ikrah, kulazimishwa. Mfano wa kulazimishwa kutamka ukafiri, Qur'ani imetoa ruksa na sheria ya kutamka ukafiri, lakini wakati huo imani yako haiamini kile unacholazimishwa katika kukufuru. Kwa hiyo utakufuru kwa ulimi, kama vile kina Ammar ibn Yasir, na mfano wa hao katika tarehe walitamka ukafiri katika kukubali miungu ya kishirikina, lakini imani yao ilienda tofauti na kile walichokuwa wamekitamka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna maeneo tutawaacha jumhur, tutashikana na an-Nadham, kwa maana kwamba kuna wakati unaweza ukatamka ukafiri, lakini moyo wako ukawa haukubaliani imani yako na kile ulichokitamka, ni kwa sababu ya taqiya, kutokana na hali ya dharura zinapokuwa zimekufikia, kama Uislamu umevyoeleza somo hilo kwa upana zaidi. Na kuna wakati sisi hatutoangalia ile iman iliyo katika nafsi yako, tutaangalia tu ule waqiia, ile uhalisia wa tukio. Kwa sheria hizi ikhtilafu mbili, kila moja itafanya kazi kwa wakati wake na mazingira yake. Kwa hiyo hayo ndio imekaa hivyo. Tukimalizia mjadala huu, mistari hii michache iliyopo hapa, tutaacha upande wa dalili alizotumia Jahidh, tumalizie hapa kauli ya jumhuri waliposema kuwaradi an-Nadham, anasema warudda istidlalahu, walijibu katika kutoa dalili kuwajibu hao an-Nadham bi anna al-murada al-kadhibun fi shahadatihim, kwamba muradi katika kukadhibisha ni katika shahada zao, ai fi diaihim, katika yale madai yao, muwataata alqalbi lisani, kwamba moyo umeendana sambamba na kile walichokitamka ulimini, litadammanu, kwa kule kuchanganyikana kaulihim na kauli yake na kauli yao, innaka la rasulullah, ila akhir, mpaka mwisho. Shahadatu, na wakidai kwamba ushahidi wetu, shahada yetu, min samimi alqalbi, ni kutoka ndani ya sakafu za moyo. Wa hadha kadhbun, na huu ni uongo wa iftira na uzushi. Kwa hiyo jamhuri wenyewe wakawa wamepinga ile shahada yao, kwamba shahada walioidai fi diaihim, katika madai yao, kwamba muwataata alqalbi lisan, kwamba moyo umeendana na kile kilichotamkwa na ulimi, litadhammanu qaulihim, kwa kule kuchanganyikana kauli yao, kuchanganya kauli yao kwa kusema innaka la rasulullah, kwamba nashhadu innaka la rasulullah, mpaka mwisho ile aya. Yani wakisema shahadatuna, ushahidi wetu, min samimi alqalbi, unatoka ndani ya sakafu za moyo. Wa hadha kadhbun, na huu ni uongo. Insha Allah tutakoma hapo, na tutakuja kuendelea istidlali Jahidh katika kuelezea ile atawasut, kukaa kati kwa kati, bikaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema aftara ala Allahi kadhiba am bihi jinna.
Tutakuja kuchambua maelezo hayo kwa kumalizia kipengele hicho, ili tuingia katika kaida nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atuwafikie. Yule mtu hakuelewa basi anaweza akauliza.